Kuna story ambayo wanazengo wameweza kuniletea faili lake mezani kwangu na akaniambia kwamba mwanasheria ndugu yetu sasa hivi huenda sasa hapa ndo akawa anapata usingizi wake, hapa stress zake huenda ndo zikawa zinatulizwa sehemu hii. Nikauliza kunani huko? Ukaniambia kwamba tunafahamu kwamba ndugu yetu Juma Jux muda mrefu sana hatujai kumuona akiposti bebi wake mpya toka ameachana na Vanessa. Tukaona alikuwa na mtaliano fulani, lakini mwisho wa siku yule mtaliano naye akapigwa chini, mbinge zingine zikaendelea, na hapo ndipo mwisho wa kumuona Jux akiwa na ball na bebe tofauti tofauti. Lakini hapa katikati pia kuna skendo ambayo ilitokea kwamba watu walisema kwamba Jux ameoa nini, kumbe alikuwa ameenda kumuolea ndugu yake na vitu hizo. Tunafahamu kwamba kwa upande wa Kiislamu kwamba una uwezo wa kumuolea ndugu yako kama yuko mbali ama kuna tatizo ambalo limeweza kumkuta. Sasa Jux bwana leo ameweza kutupostia kwenye Instagram yake akiwa na bebe fulani hivi pande za ufukweni. Inavyosemekana kwamba sasa hivi ndugu yetu Juma Jux yuko zake huko Zanzibar na anaendelea kula good time kama kawaida. Tunafahamu kwamba Jux ameweza kushirikishwa kwenye ngoma fulani hivi na msanii kutokea pale Zambia ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi. Ngoma linaitwa Changanya, na hii collabo amefanya na huyu msanii kutokea kule Zambia anayefahamika kwa jina la J Rocks. So J Rocks ameweza kumshirikisha Jux kwenye nyimbo yake ambayo inaitwa Changanya na ngoma linazidi kwenda viral. Sasa wanazengo wakawa kama wanataka kuunganisha dot, wakawa wananiambia kwamba mwanasheria, hii sio kama kiki tu ndugu yetu Juma Jux ameamua kutembea nayo kwa namna moja ama nyingine. Nikamwambia mimi sifahamu hilo, ila ngoja nitajaribu kumtafuta ndugu yangu kwa ukaribu zaidi aweze kutujuza hili. Sasa bwana Jux ameweza kuposti picha ambayo zikimuonesha akiwa na bebe fulani hivi au mtoto fulani wa kike mwenye umbile lake, mtoto mkali mweupe. Lakini ukimtazama huyu mwanamke unaweza kwa muonekano wake anaonekana kabisa sio mwanamke wa kibongobongo, yani sio mwanamke wa Kitanzania. Yani anaonekana kabisa ni mwanamke kutoka huko pande za wenzetu, yani ughaibuni na vitu kama hizo. Kwa hiyo kuna picha ya kwanza inamuonesha Jux akiwa na huyo mwanamke tena wakiwa ufukweni wanatembea, lakini kwenye sura ya huyo mwanamke Jux akaweka kiemoji, yani akamficha sura kwa namna moja ama nyingine, lakini nyuma kulikuwa kuna bouncer wanawalinda. Sasa wanazengo wakawa wanasema da, mabouncer tena paka ufukweni jamani, kunani? Jux amekuwa nani siku hizi jamani? Hayo si maneno yangu, ni maneno ya wanazengo. Sasa kuna picha ya pili ambayo inamuonesha bebe huyo huyo akiwa na Jux tena kwenye kumbato zito, tena kumbato la mahaba sio ya nchi hii, ila huyo bebe sura yake bado haijafahamika. Sasa wanazengo wengine wakawa wanasema kwamba huenda hii ikawa ni video ambayo Jux yuko location anafanya video ambayo amefanya hiyo ngoma Changanya na huyo msanii kutokea Zambia Joe Rocks na vitu kama hizo, ila bado hatujafahamu, tuko bado kwenye mgegesiko kwamba ni kweli ndo shemela wetu mpya wa sasa hivi ama ndo watu wako zao location wanaendelea kuandaa ma video makali na vitu kama hizo. Ila nikaamua nimtafute Jux kwenye line, nimpandie hewani, ngoja tujaribu tuone Jux atapatikana.
Kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please try again later.
Jux mbona kama ameni block? Hii ni mara ya tatu sasa namtafuta kwenye simu yangu na kila nikijaribu kumpigia naambiwa namba unaopiga bwana hii inatumika, jaribu tena baadaye. Kwa hiyo wewe una lipi la kuniambia msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV? Kwa mtazamo wako unahisi kwamba huyu ndo shemela wetu wa sasa hivi, ndugu yetu ameamua kutujuza kwa njia hiyo, au kama wasemavyo wanazengo, watu wako zao location wanaandaa video kali na vitu kama hizo? Drop your comment kule YouTube, mimi Mswazi Mswahili nitapita nazo kama kawaida yangu, lakini usiache kushare, kucomment na kulike pia, na kusii tu usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi na yale mastori ambayo yanakuwa yana trend kila itwayo leo. Lakini usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kwa jina moja tu la Bona TV, au sio bwana? On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini inakuwa vyedi zaidi. Ilikuwa ni Bona Story. Good day.